Mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita, Dr. Doto Biteko ameweka kambi jimboni kwake kwa kuungana na viongozi mbalimbali kuhamasisha wananchi kuwa tayari kuhesabiwa usiku wa kuamkia Agosti 23, 2022, siku ya sensa ya watu na makazi itakayofanyika hadi Agosti 19, 2022. Akitoa ufafanuzi kwenye mkutano wa hadhara kata ya Katome wakati wa ziara yake ya kwenda, anahamasisha wananchi kuhesabiwa na kujitolea katika miradi ya maendeleo, huku akiwaomba kutosafiri siku ya kuhesabiwa. Dr. Biteko anasema.
Tujitokeze. Inawezekana una safari ya muhimu, hebu jinyime siku moja, watakuja maafisa na baadaye tutapimwa watu wangapi wameitikia kwenye sensa. Mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan ameamua kama taifa tujue tuna Watanzania wangapi. Ili upange mipango ni lazima ujue una watu wangapi.
Upande wake, afisa tawala wilaya ya Bukombe Ali Mketo akiwa kwenye ziara ya mbunge kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Bukombe amewaomba wananchi kuendelea kumuunga mkono mbunge katika maendeleo kwa kushiriki kuhesabiwa sensa ya watu na makazi kwa kuwapokea makarani na kutoa taarifa sahihi. Mketo anasema.
Watapita makarani wa sensa ambao watachukua taarifa za watu waliolala katika kila kaya usiku wa tarehe 22 kuamkia tarehe 23. Lakini si kwamba zoezi hili litaisha tarehe 23 peke yake, hapana. Tunaelewana vizuri? Zoezi litaendelea kwa siku 6 kuanzia tarehe 23. Kwa hiyo litakwenda mpaka tarehe 29.
Diwani wa kata ya Katome Joseph Maganga kwa niaba ya wananchi ameshukuru kwa kazi zinazofanywa na mbunge kwa kutafuta fedha za maendeleo ikiwemo mradi wa maji unaotekelezwa. Maganga anasema.
Kwa hisani yako wewe, kwa kushirikiana kutafuta fedha, ukishirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunao mradi mkubwa wa maji ambao uko hapa unaendelea wa gharama ya milioni 400 na sehemu. Hayo ni hatua ya mafanikio ambayo mradi huu kwa awamu ya kwanza utakuwa na DP 11.
Dr. Biteko amewaomba wananchi wa Bukombe kujitokeza kuhesabiwa ili kuirahisishia serikali kupanga bajeti ya kuwahudumia wananchi wake, hali ambayo itawafanya wananchi kuwa na maendeleo kutokana na serikali kuwa na takwimu sahihi ya sensa ya watu na makazi. Nikiripoti kutoka kata ya Katome, wilaya ya Bukombe, mkoani Geita, mimi ni Magashi wa Bukombe Sasa Online TV.